Kwanza ya mwanamke mwenye makalio makubwa ni staili hii hapa. Mwanamke mwenye makalio makubwa unapaswa umfikishe kileleni, kwa sababu baadhi ya wanaume wanatamani mwanamke mwenye makalio makubwa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kuwa staili ya kwanza ya mwanamke mwenye makalio makubwa ni ya kulalia kiti alafu akabitua kiuno juu. Hii ndio staili ya kwanza ya mwanamke mnene. Lakini wewe hakikisha mwanamke mnene unakuwa mwenye makalio makubwa unakuwa unakata taratibu. Yaani kuna wanawake ambao wana makalio makubwa, kaputo. Kwa hiyo baadhi ya wanaume wanatamani sana mwanamke mwenye makalio makubwa. Lakini fahamu kabisa staili ya kwanza ya mwanamke mwenye makalio makubwa ni staili ya kukalia kiti afu amebitua kiuno juu. Ni staili ya mwanamke mwenye makalio makubwa ambayo inamfaa zaidi. Kwa hiyo ni staili ya kwanza ambayo unatakiwa kuifahamu wewe mwanaume ambaye unanitazama. Kwa hiyo staili ya kwanza ya mwanamke mwenye makalio makubwa ni ya kukaa hivi kwenye kiti alafu amebetua kiuno chako au tako lako juu. Pia staili ya pili ya mwanamke mwenye makalio makubwa ni staili ambayo mwanamke hawezi mwanamke ufahamike kuwa mwanamke mwenye makalio makubwa mara nyingi wanakuwa hawana stamina. Kwa hiyo staili zote ni kulala. Yaani mpaka una kitu ambacho kinaweza kumfanya akapata balance kwa sababu ya makalio yake makubwa. Staili ya pili ni kifo cha mende. Staili ya pili ni kifo cha mende. Kifo cha mende ni staili nzuri sana kwa mwanamke mwenye makalio makubwa. Alafu wewe mwanamke unampanua vizuri miguu, alafu unakuwa una pampu taratibu. Sio una pampu haraka haraka. Mwanamke mwenye makalio makubwa huwa anapata maumivu zaidi kwa jinsi unapokuwa na pampu haraka haraka. Kwa hiyo ni staili ya kwanza au ni staili ambayo ina utamu wake pale unapokuwa na pampu za haraka haraka kwa mwanamke mwenye makalio makubwa. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo ina raha zaidi kwa jinsi unapokuwa na pampu kwa mwanamke ambaye ana makalio makubwa. Pia staili nyingine ambayo inaleta raha zaidi kwa mwanamke mwenye makalio makubwa ni baba na mama. Baba na mama ni staili nzuri sana kwa mwanamke mwenye makalio makubwa. Baba na mama nafikiri kila mmoja anaifahamu. Mwanamke analala hivi alafu anakuwa ametanua miguu kiasi. Alafu unakuwa una pampu kiasi fulani. So una pampu haraka haraka hapana. Una pampu huko unakuwa unapapasa makalio yako kwa kuchezea hips zake mwanamke. Utafanya mwanamke aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kuwa hiyo ndio staili mojawapo ambayo inaleta raha zaidi kwa mwanamke ambaye anakuwa na makalio makubwa zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo inafaa zaidi kwa mwanamke mwenye makalio makubwa. Pia staili nyingine ya mwanamke mwenye makalio makubwa ni kulala kifudifudi. Kulala kifudifudi. Mwanamke mwenye makalio makubwa anapaswa alale kifudifudi, alafu una pampu kupitia huko nyuma yake. Kwa hiyo jinsi unapokuwa na pampu, mwanamke mwenye makalio makubwa anakuwa anapata raha zaidi. Na staili inayofuata kwa mwanamke mwenye makalio makubwa, unaweza kumwekea kitu fulani kwenye kifua chake kama foronya, ili mwanamke aweze kubituka hivi, na pia uweze kuchezea uchi wake au kuweka uume wako kwa ufanisi zaidi. Kwa jinsi unapokuwa umemwekea hivi, inakuwa rahisi zaidi uume uweze kuingia wote zaidi katika uchi wa mwanamke. Kwa hiyo ni staili hizi ndizo staili za mwanamke mnene ili aweze kupata raha zaidi. Nafikiri umeweza kuzifahamu kuwa staili ambazo zinafaa zaidi kwa mwanamke mwenye makalio makubwa ni staili hizi hapa kwanza ninazokuonyesha. Hizi ndizo staili ambazo zinafanya mwanamke mnene aweze kupata raha zaidi, na pia wewe mwanamume uweze kuonekana wewe ni mturu zaidi katika kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuzifanya hizi staili ili mwanamke aweze kupata raha zaidi na kuweza kuonekana wewe mwanaume ni mjuzi katika kufanya tendo la ndoa. Sio kila siku mwanaume unabaki tu unabungaa macho, hapana. Kuna staili ambazo unaweza kumfanya mwanamke akaweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuzifahamu hizi staili na ni vizuri zaidi kuzifahamu ili uweze kumfanya mwanaume aweze kupata raha zaidi na wewe pia mwanamke uweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi nyote kuweza kufahamu kama una makalio makubwa, pendelea sana kutumia hizi staili kwa mwanaume wako ili aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza, lakini usikose kubofya alama nyekundu kama ni mara yako kwa kwanza kutazama video zangu. Bofya alama nyekundu inaandikwa subscribe ili uweze kujifunza zaidi zaidi na mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kunisikiliza na nitakuwa naleta kwa vitendo. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukabofya alama nyekundu iliyoandikwa subscribe uweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano. Naitwa Isaac.